Au début, je voudrais profiter de l'occasion pour remercier l'honorable Monsieur le ministre des Sports de la Tanzanie de nous avoir donné cet honneur
Anashukuru ujio wa Rais, waziri wa michezo na utamaduni kwa kuja kuwapongeza hadi huko vyumbani changing room kwa kuwapa salamu kutoka kwa Mama Samia.
et maman Raisa Kamara Samia Suluhu. And c'est un grand honneur pour nous, cette équipe, on nous remercie vraiment le staff technique au nom de tous les joueurs.
Kweli ni kitu kizuri sana, kimewafurahisha. Yeye kwa niaba yake, kwa niaba ya benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja wanashukuru hilo jambo, imewahamasisha ili huko wanapoendelea mbeleni wafanye vizuri zaidi.
C'est un plaisir nous a vraiment honoré et nous a apporté beaucoup de confiance dans la de revenir de la participation africaine.
Na anawapongeza sana timu ya Zalan kwa kuja kucheza nao. Haikuwa kitu rahisi sababu kutokana na matatizo ambayo wanao kwenye nchi yao, mazoezi na mengineyo, lakini angalau wamejitahidi kwa kuheshimisha football. Kitu kama na hicho kwa kweli anawapongeza na kuwa nao pamoja sababu ya football. Kwanza anawapongeza wachezaji wake kwa kuqualify raundi nyingine, lakini hajafurahishwa kabisa na jinsi walivyocheza, sababu timu ikija kukutana na timu ambayo ni nzuri tofauti na timu hii itakuwa matatizo, especially kipindi cha kwanza wanakosa nafasi nyingi sana, lakini inapokuwa mashindano unakutana na timu ngumu ambao labda mmepata nafasi mbili au nafasi tatu tu kwenye game na mnakosa kuyatumia, itakuja kuwakost.
Pour mon équipe, la vérité, je félicite les joueurs pour cette qualification. Parce que, comme vous l'avez dit, nous ne sommes vraiment parce que très content de la performance de l'équipe Ce n'est pas normal de rater autant d'occasions parce que compétition africaine, il y a des équipes très rodées. Vous n'aurez pas beaucoup d'occasions, vous allez avoir beaucoup de points et c'est
So bado ana vitu vingi sana
on va avoir beaucoup de difficultés. Je pense que, comme j'ai dit, beaucoup de travail dans l'équipe.
vya kufanya kwenye timu, kuwafundisha especially tactics, sababu wanavyocheza kabisa sio.
On n'a pas beaucoup de temps, j'ai beaucoup de travail sur le
Na kingine ambacho angezungumzia kuhusu Aziz, watu inabidi wamwelewe, hajawa kabisa kwenye fomu yake kama alivyokuwa huko ASEC Mimosas, sababu bado hajajuana na wachezaji wenzie uchezaji wao, na wao pia hawajajua uchezaji wake.
pour que mon équipe soit un peu à l'avenir. On a beaucoup de points tactiques à travailler énormément. Et je vais
So labda jinsi wanavyoendelea kufanya mazoezi pamoja, kucheza pamoja, atakuja kurudi kwenye uwezo wake, kwenye kiwango chake, lakini mchezaji mkubwa sana.
avoir de la compassion pour mon joueur Aziz qui a. Oui, ça perturbe, mais c'est pas moi qui a fait le calendrier ici. C'est pas moi qui a dit que les joueurs doivent revenir et ne pas prendre de vacances.
Sio, so lazima aadapt na kalenda, sababu kalenda hajapanga yeye.
Presque bien dit. Moi, je dois m'adapter.
Kutokana ya inabidi kufikiria hicho kitu kwenye future.
Reflection for the future.
Wachezaji nao ni binadamu na wao pia huwa wanachoka.
C'est pas moi qui a fait le calendrier. Je vais donner un exemple.
Kila baada ya miezi, baada ya siku 3 game, baada ya siku 3 game.
Les joueurs doivent partir avec calendrier.
Kwa mfano kama hapa wataondoka, wataenda timu ya taifa Libya, watacheza mechi hapa, wanaenda pia kule.
Ils vont être
Wakirudi moja kwa moja wanapitiliza kwenda kucheza na UEFA.
à Critique positive, pas pour.
So hicho kitu hazungumzie kusema kama ni kwa ubaya, lakini anazungumzia ni kwa manufaa ya football na wale na wachezaji ambao wanaocheza hiyo football, sababu nao ni binadamu, wanapofanya kazi kwa sana wana drop, wanapopata muda wa kupumzika wanarudi wako strong.
Ne pas le faire. Pour cela, j'ai adapté positif. À l'avenir, réfléchis qu'on planifie un calendrier.
Ni kitu ambacho kwa umbeleni huko inabidi wanapopanga kalenda unaangalia, watu wanakuwa wanaangalia pia na mechi zitakavyokuja na muda wa wachezaji na wao kupumzika na muda wa wachezaji na wao kurelax, sababu ni binadamu.
Il faut donner Joueurs, il est temps que récupérer, il leur donner le temps d'être avec leur famille. For example, October month, how many games we will play? Yanga, Simba, and it's impossible like that. Impossible. Yani, how many games? Maybe خمسة, five games in October. And now we play 3 or 4 games in 10 days or 12 days. Maybe I'm not Barcelona or Real, like Barcelona, Real Madrid. No play in all 3-day game like that. And we are in Africa. Huh? You understand, Rafiki, why you have injury? Okay, no problem. Le team, c'est vrai que je viens de relever que les joueurs, ils ont voulu vraiment finir vite avec scorer dès le début.
Swali lako ni nzuri sana, na alichokuwa kilichotokea, wachezaji walitaka wamalize mechi mapema kipindi cha kwanza, kutokana na kipindi cha mechi ya kwanza walishindwa kumaliza kipindi cha kwanza, wakaja na precipitation leo wamalize mapema.
Ils se sont vraiment précipités. Et après, ils raté commencer à s'énerver, pour soi-même, soit les uns par rapport aux autres. Dernière moment-là, avec qu'on rate vraiment frustration et cet énervement, ça joueurs vraiment beaucoup des opportunités.
Katika hiyo precipitation kipindi cha kwanza wamalize mapema, kila mtu akapiga huku huku, katika hizo kosa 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 wakawa kama ambao wamekuwa frustrated, sawa, baadhi yao baina yao wenyewe kwa wenyewe, unaona, ikawa kama kunakuwa kama kutokuwa na ule mwelewano, kwa nini hatufungi, kwa nini hatufanye hivi, kwa nini kubishano kwenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Au début, c'était trop et ça rester calme, et garder le ballon, on va.
Sasa kipindi cha pili hakuna cha ajabu sana ambacho alichokibadilisha, isipokuwa alikuwa kuwaambia mmetengeneza nafasi mmezikosa.
Mais à la deuxième facile, le temps, ils commençaient à s'énerver.
Sasa kinachowaomba kipindi cha pili nyinyi ni kutuliza mpira chini, mcheze, sababu mmetengeneza nafasi nyingi ambazo hamkuzitumia.
À la deuxième mi-temps, calme, calme, calme avec les ballons et
Shusheni pressure, Chezeni mpira kwa kutulia, mtapata nafasi, sababu najua hawa watakuja kuchoka.
essayer de changer ce moment, ils vont
Watakapochoka, nyinyi mkikaa na mpira mwakimbize sana, mwakimbize sana, mpige pasi hapa na pale, mpunguze papara, mtapata magoli. Na ndio kitu ambacho kilichofanyika kipindi cha pili, lakini haikuwa kama kuna kitu cha ajabu sana ambacho alichokifanya ili wabadilike, isipokuwa ni ile ilikuwa tu kuwatengeneza kisaikolojia, nini, rudieni, tulieni, chezeni mpira, vitu kama na hivyo. So ni kitu ambacho bado inabidi kuendelea kufanyia kazi kwa wachezaji, kuwatengeneza kisaikolojia, kujua kama magoli yanakuja, lakini sio kwa pupa, unaelewa, sio kwa pupa. Lakini walipotulia, unaona wamefunga magoli mazuri ambazo zote ni za movement, wametengeneza wakatengeneza wakapata na magoli. Ila kipindi cha kwanza hiyo pupa ndio iliwafanya hivyo, walitaka wafurahishe mashabiki mapema, na ndio mpinzani nao akatake advantage kwa hao wamesha panic na sisi tuwafanye hivyo. Kipindi cha pili wakaja wakatulia. So yote yale atayafanyia kazi kwa mechi ambazo zijazo.
Une histoire et qui ont beaucoup de participation à la Champions League, surtout Al Hilal, ça fait 7 ans, ils sont toujours présents dans les poules de Champions League.
Itakuwa ni mechi ngumu sababu zile timu zote mbili zina experience ya Champions League. Kwa mfano kama Al Hilal karibia miaka 8 iliyopita huwa wanaingia kwenye stage group.
Nous sommes conscients de la qualité de mon futur adversaire.
So sio mechi rahisi, lazima kujipanga kuhusu mechi hiyo na kusawazisha baadhi ya makosa madogo na kusahau huo ushindi ambao umepatikana ili kwenda mbele.
Ça, on le sait, hein, c'est qualifié en group stage, c'est pas des cadeaux. Hein. Là-dessus, il faut travailler dur.
Ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ngumu sababu kwenda kwenye group stage sio kitu rahisi, ni kitu ambacho inabidi kujiandaa na kujipanga.
Je sais ça va être dur, mais on va se préparer vraiment en conséquence en studio, surtout en tirant les points vraiment négatifs de cette confrontation et on continue à corriger nos problèmes tactiques et développer nos
So watajipanga, wataifanyia kazi makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza na kusahau huu ushindi ili kufocus kwenye game kama na hiyo, ili kuangalia huko mbele tutakavyoenda.